Shangazi, shikamoo. Mimi niko hapa ofisini naiendesha ofisi na yule mtoto wa baba ametoka. Hakuna mtu wa kuiendesha ofisi, aliondoka na baba. Tumebaki mimi na kaka Marco ndo tunajitahidi kuendesha ofisi. Ulikuwa unataka nini shangazi? Kwa sababu hata kitengo cha pesa hakuna mtu ambaye anajua akaunti za dad zaidi ya ule mtoto wa baba na dad. Even kaka Marco hata ajui. Kwa hiyo ndo tuko hapa tunajaribu kujipangapanga tuweke mambo vizuri, mimi na kaka Marco. Sijui baba atapona, sijui baba atarudi lini, kwa sababu haya mateso hatuelewi hata yataisha lini. Mambo yamekuwa magumu kwa upande wetu shangazi. Habari ya huko ambapo unatoka, na nikijaribu kufikiria ni mimi ambaye nimemwekea dad hiyo dawa, yaani naumia kila wakati.
Wewe usiongee hivyo watu watakusikia. Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia, naweza nikakusaidia. Umesikia? Achana na huyo mtoto wa baba yako. Tena huyo hata hatakiwi kufika hapa kwenye kampuni, kwa sababu yeye ndo ameimaliza hii kampuni na amefukuza watu wengi sana. Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia wewe? Mimi nimekuja nitakusaidia na nataka nianze kuiendesha hii kampuni. Mimi kama dada yake na Joseph naweza nikaiendesha hii kampuni. Nataka na Marco akija nimwambie nimekuja kuwasaidia, poleni kwa matatizo, lakini usije ukasema hata siku moja kwamba ni mimi nimekupatia dawa, hata siku moja. Hiyo ni siri ambayo inatakiwa ikae katika maisha yako. Angalia sasa hivi uko ofisini, ungekaa wapi kwenye ofisi kama angekuwepo ule mtoto wa babako? Kila mahali alikuwa ametawala, ni yeye tu, ni yeye tu. Wakati sisi na Joseph tumetoka mbali.
Sasa shangazi, wewe unataka kuendesha ofisi wakati... Samani shangazi, nitazungumza tu, lakini usinielewe vibaya. Hii ofisi inatakiwa iendeshwe na mtu kidogo angalau anauelewa wa mambo kama haya. Sasa shangazi, wewe hata shule ulisema hujawahi kwenda, utaiendeshaje ofisi? Sina maana mali za dad sasa zitaanguka, alafu sisi tutaishije? Unajua mali zikianguka hizi sisi hatutoishi vizuri. Na dad je, akipona akirudi, akija akikuta kampuni yake imekufa, na mimi nitashindwa kujisamehe. Shangazi, utaweza kweli?
Yaani kwa sababu wewe umesoma ndo unajiona kila kitu unaweza ukaendesha. Yaani kwa sababu ulikaa hapo shule, mbona ulikuwa huwezi kuendesha kitu chochote? Mpaka huyu dada yako ambaye ametoka huko nje mwenyewe hajasoma, amerukaruka tu, ameenda huko shule, amesaidiwa kwa sababu babake alikuwa na pesa, akalipalipa huko, akaja akaendesha kampuni. Na hajaifilisi kampuni. Ijapokuwa imeanguka, imezorota, sio kama zamani. Mimi nishindwe kuiendesha hii kampuni wakati nimezaliwa nimeliona jua kabla yenu. Wewe Sharon, wacha ujinga, nenda kaniite huyo Marco, nataka niongee naye kwa kirefu, kwa sababu yeye ndo anajitahiki. Ni kichwa kigumu, anafikiri hicho kichwa chake kigumu kinaweza kikamsaidia kitu chochote. Hebu kanitie huyo kaka yako mwenye kichwa kigumu huko.
Shangazi, sikusema kwa ubaya, lakini nilikuwa nasema tu. Sawa, ngoja nimpigie kaka Marco aweze kuja, kwa sababu alitoka nje. Kaka Marco ana huzuni sana, dadi hajisikii vizuri, alafu tuliambiwa amezidiwa sana. Haya shangazi, nenda basi kakae kwenye benchi la wageni, alafu nitampigia kaka Marco, atakukuta hapo.
Hivi we ni mwenda wazimu? Nikakae kwenye benchi la wageni wakati nimekwambia nimekuja kufanya kazi? Nataka nikae kwenye kiti cha Joseph, nikakae kwenye kiti cha wageni. Mi ni mgeni? Mimi sio mgeni. Mimi nimekuja kufanya kazi kwenye kampuni hii ya familia, kwa sababu hizi mali ambazo anatumia baba yako ni baba yetu na mama yetu walimkabidhiki mashamba akayauza, ndo akaanzisha hizi mali. Kwa hiyo anatumia mali za wazazi wetu. Sasa sikiliza nikwambie, naenda kule kwenye ile ofisi ya baba yako, utakuja kuniwashia kompyuta niweze kufanya kazi kwenye hizo kompyuta.
Shangazi, kwani dada amekufa sasa mpaka ukae kwenye ofisi yake? Je, mwenyewe akirudi wewe utakaa wapi? Shangazi, sikiliza nikwambie, sio vizuri kukaa kwenye ofisi ya dad kipindi hichi dad anaumwa. Shangazi, tafuta ofisi nyingine ukae. Hata unaweza ukakaa ile Ya huyu mtoto wa baba, lakini ya dadi usikae, kwa sababu huyu mtoto wa baba mwenyewe hatujui naye atarudi lini. Shangazi.
Wewe sikiliza nikwambie Sharon, naona sasa hivi umekuwa na kichwa kigumu. Nitakupiga bao moja, hautoamini maisha yako yote. Fanya kama ninavyosema, hayo mengine niachie mimi, hayo mengine hayakuhusu. Mtoto, mbona unakuwa na kichwa kigumu namna hiyo?
Yaani shangazi sijui yukoje. Ngoja nimpigie dada Sara. Tuongee. Manake huyu shangazi amekuja hapa ofisini, anaweza akaja na vitu vingine. Dada Sara ataniambia ni nini cha kufanya. Mdogo wangu, vipi? Manake nimeona simu yako nikaogopa kidogo. Kuna shida gani mdogo wangu? Vipi maendeleo ya kampuni? Unaendeleaje? Hapo ofisini vipi? Labda kuna mambo ambayo yanaenda ya tofauti. Kama unaona kitu chochote ambacho ukielewi, usiache kunijulisha. Ndo maana niko na simu muda wote. Na ndio maana yani hata nikilala, nitalala nayo niweze kuisikia. Dada, mchawi kafika, alafu anataka aseme eti anakaa kwenye ofisi ya baba, eti ndo ofisi ambayo anataka kufanyia kazi. Sis, huyu shangazi sijui ana mwenda wazimu, anakaaje kwenye ofisi ya dad? Kwani dad amekufa? Mimi nimetamani nimuondoe hapo, lakini sasa ameng'ang'ania anataka kukaa kwenye ofisi ya dad. Mi sitaki akae kwenye ofisi ya dad. Dada, nifanyeje? Hebu mwambie kaka Marco bwana aje, kwa sababu nampigia simu yake iko bize, sijui anazungumza na nani. Dada, tukimruhusu huyu akikaa kwenye hii ofisi sasa ndo ataanza kututawala bwana. Tumuondoe. Anataka eti amesema amekuja kuiendesha kampuni baada ya baba kuondoka, kwa sababu eti mali ni za babu na bibi.
Mdogo wangu, tulia, mwache aingie. Ofisi ya baba siko wazi, mwache aingie, ila kwenye kompyuta mwambie haujui password. Mwambie haujui password, mwache akae pale kama pambo. Alafu sasa tunaanza kumchezea sebene, akili itamkaa sawa. Hivyo hivyo mwache akae, hakuna haja ya kubishana naye, anachotaka mpatie. Tena mtriti vizuri kama boss, na akitaka chochote kama boss, sijui chakula, sijui ni kwa sababu hakuna kazi ambayo atakuja kuifanya hapo, patie, mwachana naye. Alafu tutakuja kupeana majibu baada ya siku kadhaa. Kabla mzee Joseph hajatua, lazima tukae naye tumwambie ukweli wote, kwa sababu nataka shangazi apate surprise ya mwaka na hatuamini macho yake. Mshenzi mkubwa huyo.
Victoria, kazi yako imekuwa ni nzuri, tena nzuri kweli kweli. Asante kwa kufanya hii kazi vizuri. Sasa Victoria, nataka uwasiliane na Chantel, atakupatia kazi nyingine ambayo inabidi imalizike. Hiyo deadline yake ni baada ya wiki 2. Jitahidi kuifanya kwa makini kama ambavyo umefanya hii. Mimi nimefurahi namna ambavyo umefanya hii kazi. Asante Victoria.
Bosi, samahani kama nitakuwa nimekukwaza sana, lakini mimi kama Victoria nina maswali mengi kwenye akili yangu alafu sina majibu. Bosi, samahani, natanguliza tena samahani zangu kwa sababu ni swali personal kidogo. Sikupaswa kukueleza bosi wangu, lakini nitafanyaje? Kila wakati nimekuwa nikikuona ni bosi mtanashati, ni bosi uko msafi, bosi ambaye uko makini, lakini sijawahi kumwona mtoto wako wala mke wako. Bosi, una mke? Naomba tu nielewe hilo boss. Samahani, nimeenda nje ya kazi yangu, lakini napenda nielewe hilo boss. Kuna vitu ambavyo navipenda kuhusiana na wewe.
Victoria, mimi nina mtoto na nimewahi kuoa. Sema mimi na mke wangu tukashindwana, lakini nina girlfriend. Ijapokuwa bado hatujafikia ile stage sasa ya kuwa mtu na mke wake. Kwa sababu girlfriend wangu bado ana vitu ambavyo anaviweka sawa, na ikitokea basi Mwenyezi Mungu akanibariki, utamwona mke wangu. Na girlfriend huyu nampenda kwa sababu amenisaidia sana. Kuna kipindi ambapo nilipata matatizo akanisaidia sana. Kwa hiyo ni hayo tu Victoria, na nimeshajibu swali lako. Unaweza sasa ukaondoka na kwenda kuendelea na kazi.
Sawa bosi, nimekuelewa vizuri. Victoria, nimefurahi. Bosi, umejibu vizuri. Sawa.
Mtoto wako natamani nimwone, atakuwa ni mzuri huyo mtoto. Mwambie Auntie Victoria anamsalimia. Anamsalimia sana na anatamani siku moja amwone mtoto wa boss, bosi mtanashati, boss ambaye hana kelele na mtu, bosi makini. Sawa boss, wacha nikaendelee na kazi, lakini siku moja moja sio mbaya ukaja na mtoto wako hapa ofisini.
Hivi we mwanamke ndo ambaye umewatuma watu wanilete hapa eh? Yaani umenitoa huko uliko nitoe, ukanibeba mkiki mkiki, ukanileta hapa. Unajua mwanamke hauna akili kabisa. Aliyekwambia unilete hapa ni nani eh? Unajua wakati mwingine mimi nasema huyu wote huyu, hawa wanawake vichaa wenda wazimu ambao wanaokota huko ndo ambao wanatuletea matatizo huku nyumbani. Umeniletea nini hapa? Umeniitia nini hapa eh? Nikuulize tu Happy, ni nini ambacho unachotaka kwangu mimi Grayson? Nimeshawaambia hakuna kitu ambacho mtakipata eh? Ni nini ambacho hauelewi wewe? Unajua kuna wakati mwingine nakaa najiuliza, hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Unamtoa babako mkwe huko, mnamteka kiajabu ajabu, alafu unamleta huku huku kwenye hili shimo, umenileta nije nifanye nini? Unajua nyumbani kwangu mke wangu ananisubiri, kuna vitu natakiwa nikaweke sawa eh? Wewe mwanamke.
Baba mkwe, umetoa maneno mengi sana baba mkwe. Uko katika himaya ya Happy. Nilikuwa na kusubiri kwa wakati mrefu sana, na leo umeingia katika tundu mwenyewe, yani umeingia. Baba mkwe, sikiliza nikwambie. Nilikupa nafasi ya kuwa baba mkwe kwa sababu ulikuwa baba yake Otto. Sikujua una roho mbaya kiasi hicho mzee. Ukatunyang'anya mali, mimi na Otto, si ndio? Baba mkwe ukampatia nani? Wajukuu zako ili waweze kutunyanyasa. Sasa baba mkwe, naona huu ni wakati wangu wa kuweza kukumaliza baba mkwe. Hapa ulipo upo katika himaya ya Happy. Katika hii himaya unayoiona hakuna mahali ambapo unaweza kutoka bila mwenyewe kuamua. Baba mkwe, nataka uniandikie mali mimi Happy. Upo tayari ama niondoe uhai wako baba mkwe? Nilikupa nafasi ya kuwa baba mkwe, ulishindwa. Sasa niko hapa. Nieleze baba mkwe, tunaweza tukaongea kabla muda wa majanga hujaanza. Tuzungumze vizuri. Ulikuwa udhanii, si ndio? Umeshtuka kidogo kukutana na binti Happy, the strong woman, ambaye hujawahi kumuona katika kipindi chote. Umemwona sasa. Unajua Otto yuko katika hatari gani? Na yeye pia anaweza aka one by one.
Sikiliza nikwambia, wewe unamtishia nani? Ni Grayson ambaye unamtishia ama ni nani ambaye unamtishia? Ni mimi? Unafikiri naogopa kufa? Hey, nakufa kishujaa, lakini wacha nikwambie, hakuna mali hata moja, mali hata moja ambayo utakayoipata wewe. Umesikia wewe kinyamkera? Unafikiri sijakutana na wanawake wa aina yako? Nimekutana na wanawake wenye tamaa zaidi yako. Sasa wacha nikwambie, mzee Grayson amezoea kupitia wanawake wa ajabu ajabu kama wewe. Hey, hey, eti unanitisha, unanitisha mimi mzee Grayson. Fanya unalotaka, wewe si mke wa Otto. Fanya unalotaka, na kwa taarifa yako, ukinimaliza na wewe umemalizika, kwa sababu sitakuacha katika hii dunia salama, utaondoka. Umesikia wewe?
Hey, unaruhusiwa kuongea maneno yako yote ambayo unataka kuongea. Epi nitakusikiliza. Na kusali sala zako za mwisho pia unaweza ukasali. Kama hauwezi kuniandikia mali yoyote, nitakuondoa mzee. Hii sura unayoiona hautakaa uione tena katika maisha yako. Unanitishia mimi mzee? Mpaka nimechukua muda wa kukuteka mzee, na umekuwa mrahisi, yaani umefika kirahisi. Unafikiri naweza nikakuacha tu ukawa umezubazubaa unashangashangaa? Unafikiri ni rahisi namna hiyo? Wacha nikwambie. Nimekwambia hivi mzee, nisikilize kwa makini, tena makini sana. Mimi na mtoto wangu maisha yetu hayawezi kwenda tu hivyo. Mtoto wako hawezi kutuchezea bure. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie. Nikirudi hapa, bye bye. Bosi Chantel, nimeshahifadhi zile hati tayari. Nimempatia mwanasheria.
Lakini sijui ni nini ambacho kiko mbele yangu. Ikitokea kitu chochote kibaya labda kimenipata, boss, usiache kunitunzia mdogo wangu Josephine na kukabidhi wewe bosi wangu, kwa sababu najua roho yako. Najua utamlea vizuri Josephine. Sijui ni nini ambacho kiko mbele yangu. Hatima ya maisha yangu sielewi. Ninapigana vita ngumu sana ya baba na mtoto. Dada, mimi Jessica napigana vita ngumu, huwezi kuelewa. Lakini nakuomba, narudia tena, nakuomba, ikitokea kitu chochote, naomba unilelee Josephine. Ndo mzigo pekee ambao nakuachia ikitokea. He? Josephine, mbona hivyo? Mbona unaniambia maneno magumu namna hiyo? Yaani kama unaniaga. Sikiliza nikwambie, hakuna kitakachotokea. Simamia kwenye haki. Hicho ndo kitu cha msingi. Hayo mambo mengine ambayo unayawaza katika akili yako hayawezi kutokea. Na utakapohitaji msaada, Chantel niko hapa. Dunia ina watu wabaya sana hii. Dunia sio mbaya, binadamu ndo wabaya. Inabidi tusimame kwa ajili ya kuwapiga hawa binadamu wabaya. Kwa sababu binadamu unakuwaje mnyama namna hiyo? Hata mtoto wako mwenyewe haumjali. Sikiliza nikwambie Jessica, niliamua kuwasaidia. Niliingia katika vita yenu na nitamaliza na nyinyi katika vita hii. Sawa? Vita hii tutamaliza pamoja. Sitomwacha mtu na hatokufa mtu. Uko na mimi Chantel Gonzale. Nione mtu yoyote anakugusa hata unywele. Nashukuru dada Chantel, lakini sitaki kukuingiza katika matatizo yangu. Namjua baba yangu ni mjeuri sana, asije akakufanyia kitu kibaya kukakosekana mtu wa kuweza kumlea mdogo wangu. Dada, mimi nakushukuru sana, nakupenda sana dada yangu. Asante, ngoja mimi nikafanye kazi. Sio kwamba lakini nakuaga, nimesema ikitokea, sio kwamba imetokea. Haya dada, uwe na kazi njema. Huyu Amina atafia huko gerezani, kwa sababu siwezi kuacha kazi zangu kila wakati nasafiri naenda mjini kwenda kumsalimia mtu ambaye ametafuta matatizo mwenyewe. Yaani natoka hapa naacha kazi zangu kila wakati. Huyo mtoto wangu mwenyewe akifanya makosa na akae huko gerezani, gereza limfunze. Wanasema asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na dunia. Dunia yenyewe ndo hii. Watoto hawasikii, watoto wamekuwa kama bayuwayu, watoto wamewaka moto, alafu wanataka mimi nikawasaidie. Nimesema Rehema, safari hii siendi mjini, wacha afie huko gerezani. Kwanza mama wakati yuko hai alikuwa anambembeleza, anambeba beba kiajabu ajabu huyu Amina, ndio maana amekuwa mtoto mjinga. Hebu angalia sasa, ni mhalifu sasa hivi, ni mhalifu Rehema. Nafanya kazi gani? Eti nikamwone huyu mhalifu, niache kuuza vitu vyangu? Nitoke hapa sasa, nitoke hapa nijikute. Wacha niendelee na kazi yangu.
Mama yangu, nadhani unataka kunipoteza mimi kijana wako. Mama, mi nampenda Andrea, nampenda kwa moyo wote. Mama, wewe na Andrea ni watu wawili tofauti. Wewe ni mama yangu, upendo wako utabaki kama mama, na Andrea ni mpenzi wangu, na kama sitomuoa Andrea ni bora nisioe kabisa. Nimeamua iwe hivyo mimi Larry, na ni bora nisiwe na mtoto, basi nikaishi tu hivyo. Mama yangu, nilikuomba ridhaa ya kuwa na mke wangu peke yangu. Mama, uliniambia nini? Ulikubali. Sasa kwa nini sasa hivi umekataa? Kwa nini umtaki Andrea wakati mwanzoni ulimkubali? Mama, ni nini ambacho kimebadilika? Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini mama unataka kuupoteza nafsi yangu? Unataka kunimaliza kabisa? Unataka uone Larry mtoto wako nikiwa napotea? Mama, ni wapi ambapo nimekosea mama? Mimi na wewe tunaongea vitu vingi sana mama yangu, hebu niambie.
Larry baba, yaani sasa hivi baba, yaani huyo mke amekupeleka mpaka sasa hivi baba yangu. Yaani umeona tena na mimi mama yako sifai, si ndio? Larry, sikiliza nikwambie, wanasema kweli, ukishazaa ni sawasawa na kwamba umeshamtoa mtoto, ni wawote. Sikiliza nikwambie Larry, wewe sasa hivi unamletea vitenge Andrea, si ndio? Mimi mama yako niko hapa, nilikubebamo hapa tumboni miezi 9. Larry, unatakiwa uniletee kwanza mimi kitenge. Andrea huyo hata ukimpelekea kanga ni sawa, lakini utamletea zawadi, unamletea zawadi kubwa kubwa. Mimi mama yako nimekaa hapa, hata hakuna kitu chochote unachonipatia. Sikiliza nikwambie Larry, Mimi kama mama yako, upendo wangu ulikwenda wapi? Unajua mimi ni mama yako, tumekaa wote wawili kwa muda gani? Sikiliza nikwambie Larry, kama unataka kumuoa Andrea, mimi sijakataa wewe umuoe Andrea. Sijakataa kabisa, mimi kama mama yako, lakini inabidi unisikilize vitu ambavyo mimi navitaka. Uko tayari mama?
Kama hilo ndilikuwa ni tatizo, ungenieleza tu, ningekuletea mavitenge mengi. Nimemletea Andrea kwa sababu sijawahi kumpa zawadi mke wangu, nilimletea kama zawadi. Mama, kama hilo ndo lilikukwaza mama, unazungumza, unajua kabisa mimi Larry sishindwi kukupa chochote mama yangu. Kwa nini mama unakuwa unanifanyia hivyo? Kwa nini unakuwa unanitendea hayo yote mama? Kwa nini hutaki niwe na furaha mama yangu? Sio kwa ubaya, wewe ni mama yangu, ni mzazi wangu ambaye umeteseka na mimi, naelewa. Lakini mama, mke ana nafasi yake, na wewe mama yangu una nafasi yako mama, naielewa kabisa. Nafasi yako haiwezi kufananishwa na mtu yoyote yule. Mama, nipe ridhaa yako nimuoe Andrea. Najua tumesharudisha michango yote, lakini bado tuna nafasi ya kuweza kuoana. Hatutaki harusi kubwa, kidogo tu, lakini tuoane.
Sawa baba, kama umesema hayo yote unaweza ukamuoa. Haya baba, utaniambia ni nini ambacho unataka niandae? Niwaite wajomba waje, eh? Niwaite watu wangapi waje kwenye harusi yako baba? Umeongea vizuri, mama ana nafasi yake, na hiyo nafasi ya mama usiisahau, usiwe unaisahau hata siku moja. Umesikia? Na mimi nitakapokuambia kitu, tambua mimi ni mtu mzima, ninaona mbali. Umesikia Larry? Nimekuelewa kijana wangu, unaweza sasa ukaoa. Mlete huyo Andrea, maanake Andrea anaonekana ameshikilia pumzi yako kuliko mama yako alivyoishika hiyo pumzi. Unaweza ukaoa baba. Unataka watu wangapi kwenye hiyo harusi yako? Unataka waje kina nani? Utaniambia. Haya Larry, unaweza ukaenda baba, uwe na amani sasa. Utaoa baba, hakuna tatizo.